Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya mchezo mkubwa wa klabu bingwa barani Afrika hatua ya awali raundi ya kwanza ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania, nchi ya Sudani Kusini na Afrika na ulimwengu mzima kwa ujumla. Ni mchezo ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Yanga Sports Club dhidi ya Zalan kutokea katika nchi ya Sudani Kusini. Kuelekea katika mchezo huu ni mchezo mkubwa sana kwa sababu Afrika yote inakwenda kuutazama mchezo huu. E bwana, kama unaamini klabu ya soka ya Yanga Sports Club itakwenda kupata ushindi dhidi ya Zalan Football Club, e bwana, nenda eneo la comment ka comment, unaitakia klabu ya soka ya Yanga ushindi wa goli ngapi? Na kama unaamini Yanga atashinda, hebu gonga like kisha tuende sawa. Ifahamike kuelekea katika mchezo huu, Zalan wao ndio watakao kuwa wenyeji na mchezo huu utachezwa katika uwanja wa Azam Complex na utachezwa majira ya saa 10 jioni tarehe 10 ya mwezi wa 9 mwaka 2022. Na kwa upande mwingine Zalan wao wanakwenda kuutumia uwanja wa Azam Complex kwa sababu uwanja wa kwao kule katika nchi ya Sudani havijakizi vigezo kuweza kualika Yanga Sports Club. Na ikumbukwe Yanga mchezo wao mwisho wameweza kucheza katika dimba la Mkapa dhidi ya Azam wakaweza kutoa sare ya goli 2-2, lakini huku ni kimataifa na Yanga wanataka kuonyesha uwamba wao. Kuelekea katika mchezo huu kikosi chote cha klabu ya soka ya Yanga kipo salama salmini kwa wale wachezaji ambao wako fiti, na kupitia kwa kocha mkuu Mohamed Nasreddine Nabi ameweza kula kiapo na kusema kwamba mchezo huu wa kwanza watakwenda kuwashangaza watu na kupata matokeo mazuri sana. Sasa kuelekea katika mchezo huu kocha Mohamed Nabi ameweza kukitangaza kikosi chake cha kwanza ambacho kitakwenda kuanza dhidi ya Zalan FC kutokea katika nchi ya Sudani Kusini. Kama kawaida basi golini atakwenda kuanza Djigui Diarra, the Supreme Protector. Djigui Diarra ni miongoni mwa magolikipa ambao wanafanya poa sana kunako kikosi cha Yanga Sports Club. Kwa hiyo Djigui Diarra mdaka mishale huyu atakwenda kuanza langoni katika mchezo huu wa kwanza wa Yanga dhidi ya Zalan. Na kama kawaida kocha atakuja na mfumo wa 4-2-3-1, miongoni mwa mfumo ambao kocha huyu anapenda sana kuutumia. Nambari 2 atakwenda kuanza Jumaa Shabani Soda ya Bemba, na namba 3 atakwenda kuanza Kibwana Shomari, huku namba 4 na 5 atakwenda kuanza Dickson Job pamoja na Yani Kibangala Litombo mzee wa kazi chafu. Na viungo wa juu nambari 6 atakwenda kuanza mchezaji anaofahamika kwa jina la Khalid Aucho Ustazi, huku namba 8 wake atakwenda kuanza mchezaji anaofahamika kwa jina la Faisal Salum almaarufu kwa jina la Feitoto. Nambari 10 wa klabu ya soka ya Yanga kule juu katika viungo washambuliaji watatu, basi atakwenda kuanza mchezaji anaofahamika kwa jina la Stephane Aziz Ki, huku nambari 11 atakwenda kuanza mchezaji anaofahamika kwa jina la Jesus Ducapel Moloko, na kwa upande mwingine nambari 7 atakwenda kuanza mtukutu Bernard Morrison, na namba 9 wa klabu ya soka ya Yanga Sports Club atakwenda kuanza mchezaji anaofahamika kwa jina la Fiston Kalala Mayele mzee wa kutetema. Hiko ndicho kikosi cha kwanza cha Yanga dhidi ya Zalan. E bwana, kama unaamini Yanga wataweza kushinda na Mayele atatetema, nenda eneo la comment ka comment, Mayele atatetema katika mchezo huu wa Yanga dhidi ya Zalan. Nenda eneo la comment ka comment. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.